Ya upatikanaji wa bidhaa katika msimu huu au katika mfungo huu wa mfungo wa Ramadhani, so hali ya soko la Kisutu bidhaa zipo kwa wingi kabisa, aina za futari zote. Tukija kwenye upande wa nafaka, upande wa bidhaa za muhogo, magimbi, viazi na kadhalika, ndizi pamoja na bidhaa zingine ambazo ni mchanganyiko wa futari, zote zipo na hali ya kawaida kabisa, bidhaa ambazo za bei ya kawaida ya chini. Awali kuna baadhi ya bidhaa upatikanaji wake ulikuwa sio mwingi kama kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuangalia wingi wa futari, kwa hiyo watu wafanyabiashara wengi wanajiongeza kuleta bidhaa ambazo zinazoendana hasa na futari, kwamba wateja wanapokuja wasikose kuondoka wakakosa futari katika soko la Kisutu. Na kipindi cha nyuma haya mazao yanaenda kwa msimu. Tunaona kwamba hata masoko ambayo sasa hivi tunaona kwamba wingi wa bidhaa hususa kama viazi vitamu si vingi sana kulingana na msimu wenyewe. Msimu kama huu kwa Tanzania haya mazao yetu yanatofautiana na miezi. Mfano viazi vingi unakuta tu viazi vitamu, viazi vinavunwa mwezi wa 6 wa 7 kwa wingi, hususa mkoa wa Singida. Kwa hiyo ukija mwezi huu wa 4 ambaye tayari Ramadhani imeanza, Singida hawajaanza kuvuna. Kwa hiyo bado kuna viazi ambavyo vinatoka mikoa mingine kama Morogoro, Sirari na kadhalika. Kwa hiyo si vingi vile ambavyo kama msimu tunavyoona. Hata miogo inaendana na msimu. Msimu huu wa mwezi wa 4 tunajua miogo mingi katika mazao ya pwani haijatoka sana maji, kwa sababu ndio ni msimu wa masika ambao unakata masika kwenda msimu wa mlao. Msimu wa mlao mazao mengi sasa yanakomaa ardhini. Lakini ukija kwa msimu ambaye huu muogo mwingi katika mikoa ya pwani unakuta bado haijawa mizuri katika hali ya futari. Kwa mingine bado ina maji kwa sababu ya msimu wenyewe, ndiye msimu wa mvua ambaye mazao mengi ambaye yamechipua yanahitaji bado yaweze kuendelea kukomaa vizuri. Lakini nashukuru kwamba nimejaribu kutembea Buguruni, ingawa asubuhi mapema muhogo haukuwa mwingi, viazi vipo vya kutosha, magimbi yako ya kutosha, ndizi ziko za kutosha na matunda ya tunayo ya kutosha. Ingawa msimu huu pia tuna uhaba wa embe. Embe ambazo tunategemea kwa sasa ni embe ambazo zinatoka Mombasa. Kwa mazao ya pwani ya sisi, mazao ya Tanzania, embe msimu huu sio nyingi. Unaweza ukapata embe chache, zile embe ambazo za Tanga. Lakini kwa upande wa matunda mengine, machungwa, machenza tayari yanaanza kwa wingi, ambaye yameshaingia kwa wingi. Gharama hususa gharama za bidhaa ni gharama za kawaida kabisa, kwa sababu zao unalolinunua Buguruni la jumla au Mabibo huwezi ukauza kama vile ulivyonunua Buguruni. Labda muhogo kama utakuwa umeununua pale mitatu 2000, ukija Kisutu utauza mmoja 1000, ili uweze ukabalance nauli ambayo unaweza ukaendea sokoni na kesho ukarudi sokoni. Kwa hiyo katika ile 2000 una balance kwamba basi mitatu nilionunua 2000 mimi huku nipate shilingi 3000, ili shilingi 1000 iweze kunibalance katika nauli pamoja na mimi kupata hela ya chakula ya watoto. Na ni bidhaa ambazo za kawaida tunaona sio ongezeko kubwa. Na tukiangalia bidhaa mfano za Kisutu za michere pamoja na maharage, unaweza ukatofautisha upande wa masoko mengine. Ukienda Tandale, ukienda Tandika, ukienda Mbagala, pale kuna masoko ya jumla, wanauza jumla na hao wanategemea kununua jumla. Mchere alionunua shilingi 1600 hawezi akauza shilingi 1600 Kisutu, atauza shilingi 1900 hadi 2000 kulingana kama unavyoona bidhaa za Kisutu ni bidhaa ambazo ziko kwenye high quality, kwamba zinachambuliwa tena zinapofika, unaondolewa chuya, inaondolewa mjiwe ili ibaki kwenye standard ya kibiashara. Kwa hiyo mteja anaponunua bidhaa ya Kisutu hususa ya nafaka, hata akifika apate usumbufu ya kuwapatia tena vijana au mama aendelee kuchambua chuya na mawe, yeye ni kiasi kuosha na kupika.
Na ndio ubora wa soko la Kisutu. Mafuta kama mafuta yapo. Kikubwa ambacho tunaweza tukaona kwamba tofauti inaweza kutofautiana ni ya bei. Unaona hata sukari. Kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, sukari inahitajika sana katika matumizi ya sukari. Chai, uji, unahitaji sana sukari. Na baadhi ya futari zingine wengine wanatia sukari. Lakini sukari hii kwa sasa ndio unakuta biashara ya bei ya sukari inaweza ukakuta ina utofauti. Sehemu nyingine mtaani unaweza ukaenda sukari hadi 2700. Ukaenda sehemu zingine unakuta sukari 3000. Kwa hiyo mimi nadhani nione ni shauri kama kiongozi wa soko kwenye bodi ya biashara ione wakati ambaye wa mfungo, wakati fulani ambaye wenye uhitaji watu wapate sawabu za mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni vema waweze kudhibiti bei hususa kwenye upande wa bidhaa za sukari na mafuta, ambaye hizi iftari zinatofautiana na mazao ambaye Watanzania wanalima kwa wingi wakitegemea kuna misimu ambaye wanafanya biashara, kuna msimu ambaye watu wanahitaji wapate iftari ya kutosha. Hususa udhibiti ni huu bidhaa ambaye za uzalishaji kama sukari pamoja na mafuta.